Habari kamili kwa wote.
Kipindi kinachozungumzia kuhusu état de siège na uchaguzi.
Habari kamili kwa wote.
Kipindi kinachoandaliwa na shirika CORACON na redio yako kwa ushirikiano na Free Press Unlimited pamoja na ambasade ya Pays-Bas nchini Kongo.
Kila wiki fata kipindi
Habari kamili kwa wote.
kwenye redio yako.
Hujambo msikilizaji mpendwa, matumaini yangu ni kwamba uko salama na kualika kusikiliza kipindi kipendelevu Habari Kamili kwa Wote kwenye redio yako uipendayo. Kupitia kipindi chetu cha leo, tutazungumzia kuhusu mchango ya mwanamke kwa prise en charge ndani ya jamaa yake kwa muda huu mgumu tunaopitia kwa sasa. Pia tutafahamu maeffort gani wanawake wanafanya kupitia uchuruzi na kazi wanazozifanya kwa ajili ya prise en charge ya jamaa zao. Kwa utangazaji wa kipindi hiki naitwa Charlene Mashika.
Tuma swali yako ama pendekezo kwenye namba.
097 23 05 51 7, 083 56 60 933, 083 56 60 933.
Msikilizaji mpendwa, ni tangu zamani wanawake jimboni Kivu Kaskazini wanajitolea kwa namna mbalimbali ili kusaidia jamaa zao. Kwa muda huu tunaoupitia, imeonekana kuwa kazi hizo za wanawake zimekuwa sasa nguzo ya kulisha jamaa, ijapokuwa hao wanapitia magumu mbalimbali kwa kupata biashara sababu ya kusimamishwa kwa kazi zimoja zimoja zinazowasaidia kupata pesa na biashara kwa urahisi. Kupitia kipindi hiki tutafahamu ni namna gani uchuruzi ama kazi wanazozifanya wanawake zinasaidia jamaa zao kwa muda huu mgumu. Mjini Goma, mwenzetu Deodat Bahati wa Radio Taina alikutana na wanawake wa moja wanaoendesha uchuruzi ndogo ndogo na kualika kufuata maongezi yao.
Hii kazi ilikuwa nasaidia familia yangu, wanakula, wanasoma, wanagonjwa na watunzisha, na mimi naendelea lipa na nyumba shini kwa mpangai. Lakini kwa leo mimi nakosa.
Unafaa eju basi kazi isihombe.
Nilikuwa nafanyaka kalikirimba ka 2000 francs par jour, mwisho wa mwezi napokea, mimi nasegeza kidogo kuuza samaki na kidogo mimi nalipa nyumba na masomo ya watoto. Lakini kwa leo nalikirimba inashimama ya madeni kwanza maisha kimbia.
Basi namna gani uko apate samaki?
Hapa tu Mugoma niko naenda na kamata 10 kilo yangu, wananipatia taka 10 kilo ka samaki. Menako ndakuwa escrow, juu abako naziuza nenda fama kayao.
Minachuruza pilipili, aubergine na tomate mama.
Hii kazi zinakuwa kazi za mingi na matunguru inasaidia mumu wako wema.
Hii kazi yangu inakulisha watoto munane, inawasomesha banakomala muzuri, lakini kuhali yenye tunafika amo kazi haitembee muzuri, hatupate bakutuuzia, hatuingize franga juu bakuuza haviko.
Unafanya basi juu hii maaubergine, poivron, ile pilipili isihombe.
Ile ilikirimba wala kukarne kani lieparnie ile 2000 francs panda 30 jours inaweza lipia mtoto masomo na hata fukuziwa.
Kwa leo basi uko napata uchuruzi hai.
Buchuruzi ndeza ipata me haina faida, hakuna wakuiuza biashara vyote hivi hapa.
Namna gani communauté basi inapashwa wasindikiza nyie ba femme entrepreneur ama wamama wachuruzi na vingine?
Yenye tunapenda sashe ba mama wachuruzi wapato ndogo batusaidie hako, tunahitaji kwanza amani na batumikishe mabato mavole bitu vyote vitembee mzuri, njo tunapatishaka kupata kidogo.
Bwanangu ni soda, mimi nachungaka mwisho ya mwezi, nikishakuwa nishaka homba nishaingiza perte kuba bya batu, ile yenye atapokea inanipatia tena mina nini.
Ima siku uko napata matunguru aeso ya kwenda irangura.
Niko naenda kubanye Rwanda, mimi nabeba vya deni. Sivukake, mimi narangulia kahembe, bakishavuka wanatoka Rwanda tunakia rangulia hapa.
Haya ni masemi ya wafamu vendeuse wa moja wa muji wa Goma ambao tunashukuru. Msikilizaji, tunaposonga mbele na kipindi chetu na kualika kumsikiliza Bi Clemence Masomeko. Yeye ni secrétaire wa coordination Fondation Monseigneur Emmanuel Kataliko Pabutembo. Kupitia masemi yake, anaevalue impact ya wanawake mprise en charge ya jamaa zao. Pia anatoa mwito wake kwa wanawake wengine.
Esther Wirawahali wa Radio Moto Butembo Beni aliendesha mazungumzo naye.
Wakati hii, wakati tuko katika magumu kabisa, ninaona mwanamke anatenda kazi kwa ajabu kwa kuhudumia jamaa na jamii. Zamani tulikuwa tukipata misukosuko kama hiyo, tulikuwa tukikimbia mbali kabisa, tunacha mugini. Tulikuwa nakuwa wakati wa baba wanatupeleka mpaka tunakimbia tena, wanarudi kuja kuchungulia jamaa. Lakini hizo siku hakuna tena mapato. Ndiyo maana wamama wako wanasaidiana sana na wababa wako, wanafaa kazi zao kama kawaida, wanasema inaomba tutumike.
Mwito gani unakuwa nao kwa wale wanawake ambao hawafanyi kazi ili kucontribuer kwa prise en charge ya jamaa zao?
Si vizuri kwa nyumbani na haulete hata contribution kidogo, na uko na akili, uko na mikono, uko mzima, lakini unasema unakosa kazi. Kazi sio kusema tu ni kwenda ofisini, hapana. Kazi ni nyingi. Wakati baba anatumika ye peke, atawe peke, si tu baba anaweza akazeeke mbele mama azeeke. Sasa sisi wa mama ni mwito, naomba tunatumika. Kama baba anakupatia posibilite ya kufanya kazi, tenda kazi kwa bidii, mkomalishe watoto. Haiko kwa wakati tena kwa chawa baba kazi. Mikono miwili ndio inawezaka kuleta matunda.
Asante Esther na mwalikwa wako. Kabla tumalize kipindi chetu, na kualika kumsikiliza Rebecca Nguomoja akiwa entrepreneur toka mjini Beni. Yeye anatoa maoni yake kuhusu mchango wa mwanamke kwenye jamaa kwa muda huu mgumu tunaopitia. Alphonse Vikongo wa Radio Muungano ya Beni alizungumza naye.
Maoni yangu kwa wanawake wenye wiko na saidia ndani ya mafamilia zao mwi wakati ya crise ni kutaka kuwasaidia kimafikiri, eti tukuwe na courage ya kazi, tujifunze création ya maangere, paske wakati yenye uko natumika ndani ya kazi yako binafsi njo unaweza weza kushughulikia familia yako.
Alors, kwa wale wa mama wenye déjà bao biko en action, una maoni gani kwa?
Maoni yenye niko nayo kwa wale wenye washakuwa anavasi ni mzuri sana, yenye mimi napashwa baongezea ni esprit de groupe wenye bashaka kuwa mbele, tunaweza kuwa na créer groupe ou soit association de mama yenye tunaitaka avec. Wakati yenye tunakreaka ile avec, tunakuwa tuko nachangia franc, munakuwa mkopo na épargne, tunakuwaka naweka na kujikopesha mule ndani mwa avec, na ile iko nasaidia wamama wengi sana, hata mafamilia mingi wametajirika kupitia avec.
Mbona kungali wanaume wamoja ambao hata kama tuko mpériode ya crise, mais wanaendelea kuzuia bibi zao wasikue na hizo kazi za kujitegemea? Kwa situation sawa na ile, unakuwa na maoni gani?
Shauri yangu kwao ni kuwaacha waruhusie wanawake wao kutumika ili waweze kusaidiana na kuweza kutunza familia yao pamoja.
Ni nini ambayo inaomba ifanyike pour que wanawake waendeleshe kazi zao au profit ya prise en charge ya famille zao?
Dans le premier cas, mimi naweza omba mu cadre sécuritaire, tunaomba kwanza sécurité, tukikuwa sécurisé tunaweza weza kutumika mzuri, paske moi-même je travaille à secrétariat Goshen ici à Mangot, mais comme il n'y a pas de la sécurité, il me faut chaque soir nifunge maoutillage yangu yote, niende niviche kwanza quelque part, kisha mi nafunga mulango, mi naenda iweka pembeni, paske ikibakia pale wanarisquer kubeba hayo, paske hakuna sécurité. Njo tunasolliciter sécurité yenye iko totale mu maquartier, kukuwa na tusécuriser mabitu yetu ya kazi, sie benye tushaka jidonner kuanja fama entrepreneuriat zetu.
Na bale benye bangali wanazuia wasitumike nabo, unaweza wazia kunaweza kuwa nini pour que bajisentir nabo à l'aise, baingie en action sawa nyingi c'est déjà mushaka jilancer?
Bo pour que baingie en action sawa sie, peut-être il faut kosenye banaweza letea banaume bao Soit ku media, soit mu mafocus group.
Namna gani mnaweza penda communauté wa accompagner pour que kazi zenu zikuwe très forte?
Communauté kutusaidia ni wakati yenye tunabarecevoir biko na kuya wengi kuingia mu mafasi yetu ya makazi, kuleta mchango yao, kukia kufaa makazi zao. Kama par exemple si c'était l'alimentation, wakati tuko na kurecevoir pale comme client, kila siku uko naleta franga yako kukia nunua soja likayabo, ile ni mzuri sana.
Asante Alphonse na mwalikwa wako.
Una maoni?
Au swali au tuma SMS
Ita wala tuandikie ku WhatsApp 097 23 05 51 7, 083 56 60 933, 083 56 60 933.
ku numero
Au tuma barua kwenye redio hii inayokutangazia.
Msikilizaji, ni mwisho wa kipindi chetu Habari Kamili kwa Wote. Kupitia kipindi chetu cha leo, tumezungumza kuhusu mchango ya wanawake kwa prise en charge ndani ya jamaa zao kwa muda huu tunaopitia. Tumefahamu ni maeffort gani wanawake wanafanya kupitia uchuruzi ama kazi wanaozifanya kwa ajili ya prise en charge ya jamaa zao. Na tumesikiliza pendekezo ambazo zimetolewa naye Rebecca Nguomoja akiwa entrepreneur toka mjini Beni ili wanawake wafanye kazi yao kwa ajili ya prise en charge ya jamaa zao. Shukrani zikufikia msikilizaji uliyetega sikio lako. Charlene Mashika ni mimi niliyekuletea kipindi hiki. Kwa heri, tukutane siku ijayo na mada mapya katika kipindi Habari Kamili kwa Wote.
Habari kamili kwa wote.
Kipindi kinachozungumzia kuhusu etat de siege na uchaguzi.
Habari kamili kwa wote.
Kipindi kinachoandaliwa na shirika CORACON na redio yako kwa ushirikiano na Free Press Unlimited pamoja na ambasade ya Peiba nchini Kongo.
Kila wiki fata kipindi
Habari kamili kwa wote
kwenye redio yako.